Ambapo tunaona jumla ya ajali 25 zimeripotiwa kwa mwezi Julai 2025. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ambazo ni ajali tano sawa na asilimia 20.0 ukilinganisha na wilaya nyingine. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Julai 2025 na Juni 2025. Idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi Julai 2025 zimeongezeka kwa asilimia 4.2 na kufikia ajali 25 kutoka ajali 24 kwa mwezi wa Juni 2025. Mwezi wa Julai 2025 tumeona wilaya ya Magharibi A ndiyo imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ambazo zilikuwa ni tano, na mwezi Juni 2025 wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo zilikuwa ni ajali nne. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024, idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 19.0 na kufikia ajali 25 kwa mwezi wa Julai 2025 kutoka ajali 23 kwa mwezi wa Julai 2024. Wilaya Magharibi A ndiyo iliyoripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi Julai 2025 na wilaya Magharibi A pia imeripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi Julai 2024 ambazo zilikuwa ni ajali tano. Kwa upande wa idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi Julai 2025, jumla ya waathirika 37 wameripotiwa kwa mwezi Julai 2025 ambapo waathirika 34 ni wanaume na waathirika watatu ni wanawake. Wilaya Magharibi B imeripotiwa kuwa na waathirika wengi zaidi ambayo ilikuwa na waathirika nane sawa na asilimia 21.6 ya waathirika wote ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Juni 2025, idadi ya waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 imeongezeka kwa asilimia 29.4 na kufikia waathirika 22 kutoka waathirika 17 kwa mwezi Juni 2024. Idadi ya juu ya waathirika waliofariki mwezi Julai 2025 wameripotiwa kutoka wilaya ya Magharibi A na Magharibi B ambapo kulikuwa na waathirika wanne kwa kila wilaya, na mwezi Juni 2025 waathirika wengi waliripotiwa kutoka wilaya ya Kati ambao kulikuwa na waathirika wanne.
Vile kwa upande wa Magharibi A, changamoto kubwa ambayo inasababisha ajali nyingi zinatokezea kwamba ni miundombinu bado haiko rafiki sana sasa hivi. Njia ni iko nyembamba, ambayo njia ile inaruhusu kwamba mtumiaji wa barabara kupata ajali. Njia ile mpie mwenda kwa miguu anapita hapo, mwendesha pikipiki anapita hapo, msukuma mkokoteni na gari kubwa. Kwa hiyo sana nakuta sasa kuna ile nero inakuwa ile njia ni nyembamba, kwa hiyo inaweza kuchangia kwamba yule mtumiaji wa barabara kuathirika huko kwa kupata hizo ajali ambazo kupelekea maumivu, majeraha na vifo.
Third party inamlinda yule ambaye utakayemsababishia madhara. Tunatakiwa kwamba tuepuke ajali. Sasa ajali ndio umeshindwa kuiepuka, ndio umesababisha ajali. Maana yake bima sio kwa ajili, kama ile swali lako la mwanzo nilisema bima inasaidia vipi nini ajali za barabarani? Bima kazi yake sio kwamba inakinga ajali za barabarani, no, inafidia. Yaani ajali ishatokea.
Kabla ya kuvipa leseni kwamba zianze kazi hiyo ya kufundisha madereva na kuwapatia vyeti ili wapatiwe leseni wa madereva, tuna vigezo ambavyo tunakagua vyuo kwanza. Tukishajiridhisha na vigezo vyetu, ndivyo tunampa leseni kwamba wewe tayari hichi chuo kafundishe madereva. Na la pili pia mitaala tunakuwa ni sisi ndio tunakuwa tunaipitia na kuandaa nao pamoja.